Rabbul Arshil Karim. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد ومن هاج في نهجه إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون، كما قال الله تبارك وتعالى وما زال قائلا: إن للمتقين مفازا. وقال القائل: عليك بتقوى الله فإنك لا تدري إذا جن عليك الليل هل تعيش إلى الفجر. أيها الإخوة الكرام، ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kukuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu iliyokuwa nyonge juu ya jambo muhimu sana la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tutambue ya kwamba mafanikio ya mwanadamu katika dunia hii na kesho akhera, Allah ameyaweka ndani ya uchamungu. Ukikosekana uchamungu, basi ubebe sifa zote utakazozibeba, ukaitwa mheshimiwa, bosi, msomi, profesa, sijui mtu wa namna gani, ukikosa uchamungu, ndugu yangu, umepata hasara katika dunia na akhera. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa wachamungu. Ikhwatul iman, amma unwanu khutbatina al-yawm saudhakkirukum wali an u'tul qur'ana haqqah. Ndugu zangu, leo inshallah katika hutuba yetu nimekusudia tukumbushane kuhusiana na anwani inayosema ipe Qur'ani haki yake. U'tul Qur'ana haqqah, ipe Qur'ani haki yake. Kwa nini nilete hutuba hii ambayo inaeleza katika kule kuhamasisha watu juu ya kuipa Qur'ani haki yake? Je, hatujaipa Qur'ani haki yake? Jawabu ni kwamba yawezekana tunajaribu kuipa haki Qur'ani, lakini hatujafikia katika kile kiwango cha kuipa haki Qur'ani. Pia tunahamasishana hili kwa sababu lazima tujue, fa'lam anna al-Qur'ana kulla shay. Ndugu yangu, ukiishi utambue ya kwamba Qur'ani ndiyo kila kitu. Qur'ani ndiyo kila kitu, na ndiyo maana nikaona umuhimu wa kukumbushana kuhusiana na anwani hii. Ninapozungumza Qur'ani ndiyo kila kitu, ni kwamba ukitaka kufanikiwa wewe basi shikamana na Qur'ani. Ndani ya Isra aya ya 9 Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani yaongoza kumpelekea mtu katika yale ambayo yaliyonyooka sawa sawa. Ukitaka uishi vizuri na jamii yako, shikamana na Qur'ani. Ukitaka wewe uonekane mtu katika watu, shikamana na Qur'ani. Hata ukitaka siku ya kifo chako watu waweze kukulilia na kuona kwamba wewe ni miongoni mwa watu muhimu ulioondoka kwenye huu mgongo wa ardhi, ni Qur'ani. Na haya utayaona wazi baada ya muda mfupi tu, Baada ya kutokwa na roho, itakapofika siku ya Kiyama, kama utadharau, utakuja kuona thamani ya Qur'ani pale Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapotushtakia umma wake kuhusiana na Qur'ani. Wapi atashtaki Mtume sallallahu alaihi wasallam? Rejea katika Al-Furqan aya ya 30. Ukiangalia Al-Furqan aya ya 30, Allah tabaraka wa taala ananukuu maneno atakayoyasema Mtume siku ya Kiyama. Waqala ar-rasul, siku hiyo atasema Mtume, ya Rab, e Mola wangu mlezi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu hawa unaowaona hawa, mimi siwezi kuwasifia kwamba walikuwa ni watu wema sana, bali natoa malalamiko ya kwamba kaumu yangu hii hawa waliacha Qur'ani. Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, waliihama Qur'ani wakashughulikia vitu vingine. Walipoamka alfajiri baada ya kutoka msikitini, hali ya kuwa Qur'ani, inna Qur'ana alfajiri kana mashuhuda, Qur'ani alfajiri inashuhudiwa. Wao hawakuikimbilia Qur'ani, bali walikimbilia magazeti ya Mwananchi na mengineyo. Inafika kipindi ndani ya majumba yao, nyumba ya Muislamu hata hiyo Qur'ani yenyewe masahafu hakuna, na kama ipo haisomwi. Tutaona maana ya kuihama Qur'ani, tutaona. Lakini uchukue tu anwani hii ya kwamba kitendo cha kuihama Qur'ani, kitendo cha kutokuishika Qur'ani ni miongoni mwa mambo yatakayotuletea majuto siku ya Kiyama. Hebu chukua mathalan, siku hiyo mtoa malalamiko ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayelalamikiwa kwamba ameihama Qur'ani ni mimi na wewe. Yani shahidi ni Mtume, anatoa ushahidi kwamba tumeihama. Hivi unafikiri ni njia gani tutakayoitumia sisi ya kuweza kukwepa shtaka hili kama sikutekeleza ile haki ya Qur'ani? Ndiyo maana nikasema katika anwani yangu, utul Qur'ana haqa, ipeni Qur'ani haki yake. Msipoipa Qur'ani haki yake leo, mkayapa umuhimu mambo mengine, hamna mpango na Qur'ani, jambo hili litakuja kuleta majuto siku miongoni mwa masiku. Mmoja miongoni mwa wasemaji anasema, iyyakum an tuhmilu awqatakum, tahadharini na kupoteza bure nyakati zenu. Leo Waislamu wengi wetu tunapoteza muda wetu katika mambo mengine, Qur'ani hatuna mpango nayo. Anasema ukiipa nyongo Qur'ani, ukawa wewe muda wako unautumia kwenye mambo yasiyofaa, fatandamu yauman ala ma fatakum, ipo siku utakuja kujuta juu ya ule muda ambao ulikuwa na fursa ya wewe kuipa haki Qur'ani, lakini hukuipa haki hiyo Qur'ani, utakuja kujuta ndugu yangu siku ya masiku. Swali muhimu la kujiuliza ni je, ni vipi kuipa haki Qur'ani? Al-Allama Ibn al-Qayyim Al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala alielezea kuhusiana na mtu anayeitwa mahjura aliyeihama Qur'ani kuwa ni mtu ambaye anafanya mambo manne, lakini baadhi ya ulama wengine wakaeleza mambo haya wakasema ni matano na wengine wakasema ni sita. Na kuomba ndugu yangu Muislamu uwe makini uyasikilize mambo haya ili uweze kuyafanya haki ya kuyafanya, na usije ukazembea siku ya Kiyama tukaingia katika matatizo yaliyokuwa makubwa. Mmoja miongoni mwa watu ambao wanahesabika kwamba wao wameihama Qur'an, hawajaipa haki Qur'an, an yajtaniba ani taallumi, ni kujiepusha na kujifundisha Qur'ani, kuto kujifundisha Qur'ani. Leo Muislamu anaweza akaishi miaka 30 yeye na msikiti, anafanya ibada mbalimbali, lakini Qur'ani matni hajui kuisoma, na hili haoni kuwa ni tatizo kwake. Turejee katika Qur'ani aya ya kwanza, Suratul Alaq, Allah tabaraka wa taala aliposhusha amri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra wa ma laka la taqra. Mtume aliambiwa asome, na kusoma hapa aliambiwa asome Mtume. Kusoma sio kitu kingine, kingekuwepo tungekiona. Kama ni useremala tungeuona Mtume akijifundisha useremala, kama ni mambo ya gereji tungejua, lakini Mtume alichokisoma ni Qur'ani. Na ndiyo maana imekuja katika Suratul Qiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafundishwa anaambiwa, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Unapofundishwa Qur'ani Mtume fuata kusoma kwake. Kwa hivyo alichofundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alichokisoma ni Qur'ani, hayo mengine ni ziada tu. Mimi na wewe, ili tusiwe mahajura, jambo la kwanza tujitahidi tuisome Qur'ani matna. Lakini jambo la pili, wa tafsiran, tuijue Qur'ani maana yake, inasemaje Qur'ani, inaeleza nini? Angalia umuhimu wa kuijua Qur'ani maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya ya 19 Suratul Qiyam aliambiwa hivi, thumma inna alaina bayana, kisha ni juu yetu sisi kukuwekea wazi hiyo Qur'ani. Qur'ani baada ya kuisoma matni, jambo la pili unatakiwa ujue maana yake. Hili ni jambo muhimu sana. Ndio maana Allah ikawa ni jambo lake yeye kuiweka wazi hiyo Qur'ani. Kama kusingekuwa na umuhimu wa kuijua Qur'ani, iwe Qur'ani ni ya kusoma kupata thawabu 10 tu kila aya moja, kusingekuwa na aya hii inayoelezea kuhusiana na kuiweka wazi Qur'ani. Mimi na wewe, ili tusiwe wenye kuihama Qur'ani, tuijue Qur'ani tafsiri. Fani za Kiarabu huzijui. Hivi leo nikuulize nyumbani kwako tu, wewe una masahafu gani walau ya Kiswahili ili uweze kuisoma aya ya Qur'ani ukisema alhamdulillahi rabbil alamin ukajua maana yake? Una masahafu gani uliokuwa nayo? Kama huna bado hujachelewa Muislamu, fanya hivyo. Ukiwa wafanya juhudi kwenda kwa ustadhi kusoma, lakini Qur'ani jitahidi ujue maana yake. Lakini ndugu zangu, jambo la tatu, qiraatuhu, ni kuisoma hii Qur'ani. Baada ya kujifundisha matni na kujua tafsiri yake, Qur'ani hii unatakiwa utenge muda uwe unaisoma. Rejea katika Qur'ani, Suratu Namli aya nambari 92. Allah tabaraka wa taala anaeleza maneno ya Mtume, anasema miongoni mwa mambo ambayo ameamrishwa, wa an atlu alquran, mimi Mtume nimeamrishwa niwe naisoma Qur'ani. Ma lana la naqra'u alquran, kwa nini sisi tuna jambo gani lilotubana mpaka tukawa ndugu zangu sisi hatuisomi Qur'an, hatutengi muda kuisoma Qur'an? Kama muda huo hatuutengi, ndugu zangu, tujue ya kwamba aya hii inatuhusu. Tenga muda. Hivi wewe Muislamu ukitenga nusu saa kwa siku kwa ajili ya kuisoma Qur'an unapata hasara gani? Atankusu umrak, umri wako utakuwa unapungua, au utaingia katika fakru, utakuwa fukara kwa sababu ya kuisoma Qur'ani. Utapata hasara gani? Tambua ndugu yangu, kwa kuisoma Qur'ani kuna faida kubwa ambayo utaipata. Jambo la tatu muhimu, tumeisoma Qur'ani matni, tafsiri, tutenge muda tukae chini kuisoma Qur'ani ili tusiwe mahajura. Lakini jambo la nne, miongoni mwa mambo ambayo ukilifanya hili hutohesabika ni miongoni mwa mahjur, antatadabbara alquran, uwe Qur'ani waisoma kwa kuizingatia, sio uisome Qur'ani kwa mazinguo zinguo. Wasoma Qur'ani, je, wazingatia kilichomo ndani ya Qur'ani? Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'an, ukirejea ndani ya surati Sad aya nambari 29, Allah tabaraka wa taala anasema kitabun anzalnahu ilaik, hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekushushia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubarakun. Kwanza miongoni mwa sifa ya Qur'ani ni kitabu ambacho kina baraka, na wewe ukitaka baraka kwenye maisha yako shikamana na Qur'ani.
Lakini Allah akasema hii Qur'ani kushushwa kwake sio kwamba watu waitizame tu, liyadabbaru, ili wanaposoma hii Qur'ani waizingatie, waliyatadhakkara ulul albab. Na jambo la pili, waweze kuzingatia wale wenye akili, sio kuisoma Qur'ani tu ukawa hujui kilichosemwa ni nini na huzingatii. Ndio maana miongoni mwa adabu za Qur'ani, unapoisoma Qur'ani ukifika kwenye aya ya adhabu unatakiwa uombe ukingwe na adhabu. Kama huzingatii utaomba vipi? Ukifika aya inayoelezea masala ya rahma unatakiwa uombe zile rahma. Kama huizingatii Qur'ani waisoma tukimajaka majaka, utaomba vipi hiyo rahma iliyopo katika Qur'ani? Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kuipa haki Qur'ani na tusiwe miongoni mwa mahajura. Haya ni mambo manne. Insha Allah, Allah akituwafikisha kwenye hutuba ya pili tutaelezea mawili yaliyobaki miongoni mwa haya mambo muhimu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa, nahmaduka ya Allah, wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mustafa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ma damat as-samawati wal ard. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ma damat as-samawati wal ard. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa man haja fi nahjihi ma damat as-samawati wal ard. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, usikum wa nafsi marata thaniya bitaqwa Allahi ta'ala. Ndugu zangu wapenzi watukufu, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo muhimu sana la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, suala la kumcha Allah ni jambo ambalo halipaswi kupuuzia. Ndio maana mmoja miongoni mwa wasemaji akasema, alaika bitaqwa Allah fa innaka la tadri idha janna alayka al-layl hal ta'ishu ila al-fajri. Jilazimishe kumcha Allah ndugu yangu, wala usiseme nitamcha Allah mwakani, kwa sababu wewe hujui hivi jua litakapozama una uhakika wa kufika alfajiri. Kama hujui ndugu zangu au ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza na wengine, tujilazimishe juu ya swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikhwatul iman, tukimalizia hutuba yetu ambayo inaelezea kuhusiana na anwani inayosema utul Qur'ana haqa, ipeni Qur'ani haki yake. Tuliona mambo manne muhimu ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Sasa jambo la tano miongoni mwa mambo ambayo wewe ukiyafanya hutohesabika kuwa umeihama Qur'ani, ndugu zangu, al-amalu bihi, ni kuifanyia hii Qur'ani kazi. Qur'ani ndugu zangu yapaswa kufanyiwa kazi. Qur'ani sio kitabu cha kujiliwaza tu. Leo baadhi yetu tumeifanya Qur'ani ndiyo burudani ya kutafutia usingizi. Sio hivyo. Hata kama utafanya hivyo kwamba hiyo Qur'ani ndio waisikiliza wakati wataka kulala, lakini Qur'ani tambua lengo lake kuu ni kuifanyia kazi Qur'ani, na kutokuifanyia kazi Qur'ani ni makosa makubwa. Allah tabaraka wa taala ndani ya surati Taha aya nambari 124 mpaka 126 anaeleza Allah tabaraka wa taala, anasema waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu yeyote atakayeipa mgongo hii Qur'ani, akiipa nyongo Qur'ani, hataki kuifanyia Qur'ani kazi, bali kazi anazozifanya, matendo anayoyafanya anatoa kwenye akili yake, mtu huyu atakuwa na maisha magumu sana. Wanahshuruhu yauma alqiyamati ama, na siku ya kiyama malipo yake mtu huyu kwa kuto kuifanyia kazi Qur'ani atafufuliwa akiwa kipofu. Na akishafufuliwa kipofu atasema qala rabbi lima hashartani ama wakad kuntu basira, ya Rabbi, kwa nini umenifufua mimi nikiwa kipofu hali ya kuwa nilikuwa naona duniani? Na dhambi gani niliyoifanya Ataambiwa kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Wewe Qur'ani ilikujia, lakini Qur'ani hii ukajifanya kana kwamba umeisahau, hutaki kuifanyia kazi Qur'ani, kwa sababu siku zote mtu akisahau kitu hawezi akakifanya. Kwa mfano, upo nyumbani kwako umesahau simu, ukiwa umetoka hapo umefika mbali katika safari yako, huwezi ukaifanyia kazi simu kwa sababu umesahau. Uifanyie kazi Qur'ani ili uepukane na balaa hili lilokuwa zito. Ama jambo la sita na jambo la mwisho, miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu aepukane na kuwa mahjura wa Qur'ani, tunaelezwa ndugu zangu, nashrul Qur'an, ni kuhakikisha hii Qur'ani tunaisambaza kwa wengine, tunaifikisha kwa wengine, tunawafundisha wengine, tunawahamasisha wengine waweze kushikamana na hii Qur'ani. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo ulama wanayaelezea. Na hili jambo ndugu zangu, ukirudi katika surati Qaf aya nambari 45, angalia Allah tabaraka wa taala anaeleza ya kwamba unapotaka kumlingania mtu, maneno yapo mengi sana. Kuna hadithi za Mtume, kuna maneno ya wanawachuoni, kuna maneno yako kichwani unaweza ukayatengeneza ukawalingania watu. Lakini Allah ndani ya aya hii ya 45 surati Qaf, Allah anasema fadhakkir bil Qur'an, lingania kwa Qur'ani. Hiyo baa ambayo imekuja bil Qur'ani ikiwa na maana nyingi, wewe chukua maana zozote utakazozijua, lakini miongoni mwa maana hiyo bil Qur'ani, yani kwa kutumia Qur'ani. Unapolingania watu tumia Qur'ani, au kwa maana nyingine fadhakir bil Qur'an, walinganie watu ila al-Qur'ani, waelekee katika kuifanyia kazi Qur'ani. Qur'ani ndugu zangu ni lazima isambazwe, na wallah lau kama si juhudi ya maswahaba kufanya harakati ya kuisambaza Qur'ani, leo mimi na wewe ndugu zangu tusingejua cha kusoma ndani ya swala. Kama si maswahaba kuisambaza Qur'ani na tabu zote walizozipata, maisha yetu leo yasingekuwa maisha ya sharafu kama hivi. Qur'ani ni lazima isambazwe kwa nguvu zote na kwa juhudi zote, visagike vya kusagika, heshima zetu zishuke, lakini Qur'ani lazima ipewe kipaumbele. Ikhwatil iman, mambo haya tuliyoyasema ambayo ni mambo muhimu, mambo sita. La kwanza tulisema ni kujifundisha Qur'ani, lakini jambo la pili, Qur'ani ukishajifundisha matnan na tafsiri, pia watakiwa Qur'ani uisome Qur'ani hiyo, lakini pia Qur'ani hiyo uisome kwa kuizingatia. Pia Qur'ani ina maana ujue maana yake, uisome Qur'ani kwa tadabbur, kuizingatia Qur'ani ni jambo muhimu. Pia tukaona ya kwamba Qur'ani hiyo vile vile yatakiwa ifanyiwe kazi. Leo hebu ndugu zangu tujiulize kwenye kipengele hiki cha kufanyia kazi, kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hapa tumefika. Ni nani asubuhi alipotaka kulifanya jambo lake akaangalia kwanza Qur'ani namwambia nini? Leo utakuta mambo mengi ndugu zangu kwenye utendaji hatuiangalii Qur'an. Lakini jambo la mwisho ambalo tuliliona ni suala la kuisambaza Qur'ani, ambalo tumeona hili ni jambo muhimu sana, na ukilifanya hili ndugu yangu, wewe utakuwa hai hata kama umekufa. Yaani ukitaka kuwa hai hata baada ya kufa kwako, jitahidi wewe unaisambaza Qur'an. Angalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi naileta kwa kupata baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maneno yake, lakini hizi aya za Qur'an zimetosha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, anasema man dalla ala alkhairi kafailihi, anayefahamisha kwenye kheri ni kama mwenye kufanya. Yani wewe ukifanya harakati ya kumsomesha mtu Qur'ani au kuifadhili Qur'ani someshwe, ni sawasawa na wewe umelifanya hilo. Kwa hivyo watu watakaoisoma Qur'ani baada ya kufa kwako, wewe daftari lako litakuwa halifunikwi, yale mema yako yatakuwa yanaandikwa. Haya tutayapata endapo kama tutafanya juhudi hiyo katika uhai wetu huu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie Tuweze kuepukana na mughafala dhidi ya Qur'an. Lakini Allah tabaraka wa taala atujalie katika kuipambania Qur'ani, atuepushe na kila shari, kwa sababu sisi tukipambana kwa ajili ya kuisimamisha Qur'an, wapo watu wanasimama na kupambana kwa ajili ya kuishusha Qur'an, lakini nuru ya Allah itabaki kuwa juu. Lakini ndugu zangu, pia tumuombe Allah tabaraka wa taala awajalie watoto wetu, vizazi vyetu, kama sisi tuliikosa parefu Qur'ani, basi Allah awajalie watoto wetu waweze kushikamana vizuri na hii Qur'ani. Hayo masomo mengine ambayo wanayasoma katika kuhangaikia tonge lao, ugali wao, lakini isiwe ni sababu ya wao kuweza kukosa maneno matukufu ya Allah kuyaweka katika vifua vyao na katika maisha yao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la taj'al fina wala fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyan wala mahruma. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma ij'al min ahli al-Qur'an. Allahumma inna nad'uka kama amartana, kama qulta du'uni astajib lakum, wa nahnu la nad'u siwaka ilahana. Unzurna fanahnu dha'fa, unzurna fanahnu dha'fa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah.